Hii ni Ngosha TV. Habari za asubuhi ndugu wapenzi wa Tanzania. Leo siku ya tarehe 13 Agasti mwaka 2019, tunawakaribisha kuweza kuwaelezea kile kilichojiri na kilichoandikwa katika magazeti yetu ya siku ya leo. Magazeti yetu ya siku ya leo, tunaanza na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa za mbele inasema kwamba huyu jamaa akitua mtakoma, anafunga balaa, mlisi wa magoli naye huyu hapa. Ni upande wa Mwanaspoti gazeti la mbele inakueleza kwamba huyu bobu kikosi kazi kimeitwa. Nyota Yanga na siku 15, nyota Yanga na siku 15, jasho na damu. Ngoma aionyesha Simba mapema. Kwa ngoma ameionya Simba mapema wajipange. Katika Mwanaspoti ukurasa wa nyuma tunaweza tukaangalia kwamba kunaona hapo katika tetesi tunaangalia Zengwe, Mourinho, Lampard watiana mikononi. Hao makocha wawili hao Mourinho na Lampard watiana mkononi. Tuje katika gazeti la Bingwa. Bingwa hapa leo nasema kwamba Simba yageuka wabishi. Simba yageuka wabishi. Msiofu tupo vizuri ugenini. Ndaregia itambia kutoka kumtoa Nishai au Sems. Hiyo ni ukurasa wa nyuma upande wa michezo. Tuende katika gazeti la Mwananchi, viongozi 11 kitanzini ajali ya Morogoro. Viongozi 11 kitanzini ajali ya Morogoro. Ajali ambayo imetokea hapo Morogoro jamani, imetisha kweli. Kikwete ilikuwa kazi Kiswahili kuingia UAE. Kurasa wa nyuma hapo kwenye michezo tunaangalia mambo matatu yaliyoziponza Simba Yanga. Mambo matatu yaliyoziponza Simba na Yanga. Twende katika gazeti la Mtanzania kurasa wa mbele nasema kwamba Mufti awalarua wanaoitusi BAKWATA. Mufti ailarua wanaoitusi BAKWATA. Sasa hapo Mufti huyu ameweza kuilarua wanaoitusi BAKWATA kwamba viongozi wa BAKWATA wametakiwa wawe ndio viongozi wakuu katika kuongoza msafara wa imani. Katika ukurasa wa nyuma kwenye michezo tunaangalia Anthony T atarajia mtoto wa sita, Yanga hali mpya nguvu mpya. Hapo tunaweza kuangalia gazeti la michezo, Simba yaigeukia Azam katika kurasa za michezo. Tuende gazeti la michezo kurasa wa mbele, kuziona Simba Azam FC bukutano. Kuziona Azam Simba FC bukutano. Aise kweli watu wamepania. Yanga yaitia hofu Township Rollers. Yanga hiyo. Tuende katika gazeti la Habari Leo katika kurasa la mbele nasema kwamba JK atoa msisitizo wa viwanda SADC, nchi 15 EEC zaanika fursa kwa Tanzania. Mkutano wa SADC huo. Maombi kuepusha majanga. Maombi kuepusha majanga tawala swala ya Idi siku ya jana hiyo. Ndani watu wameona maombi. Tuende katika gazeti la Majira kurasa za mbele, Mufti akasirika atoa onyo kali kwa Waislamu. Mufti akasirika akatoa onyo kali kwa Waislamu. Vifo ajali ya moto yafikia 75. Vifo ajali ya moto yafikia 75. Hili janga ambalo limetukuta kabisa Tanzania huko Morogoro, tunaombeni kabisa tuweze kuombea watu waweze kulala mara pema peponi. Huu sio muda wa kulaumiana. Tuende katika gazeti letu la Majira. Majira tukiangalia hapa gazeti la Majira kurasa za nyuma upande wa michezo tunaona Simba Azam watunishiana misuli ngao ya jamii. Simba Azam watunishiana misuli ngao ya jamii. Vigogo watunishiana misuli ngao ya jamii. Tanzania Daima inasema kwamba ajali ya lori Moro pasua kichwa. Utata mpya ibuka. Idadi ya waliokufa yazidi kuongezeka. Waziri mkuu aagiza ijengwe tume. Tumeweza kuangalia kuhusu hii ajali jamani hizo kutokea hapo Morogoro. Sasa dase haya tuangalie huku nasema kama Lema wabaya walisu wanajulikana. Ile angalizo kali. Gazeti la Uhuru nasema Mufti atema cheche maadhimisho ya Idi. Mufti huyo atema cheche maadhimisho ya Idi, vifo vyaongezeka ajali ya moto. Tuende katika gazeti la Jiji. La Jiji kwa sasa mbele nasema kwamba waliofariki ajali ya lori La mafuta Morogoro wafika 75. BAKWATA serikali ya JPM iko makini. BAKWATA serikali ya JPM iko makini. Atoa tamko kwa watendaji wa serikali, wasisitiza umuhimu wa kulinda amani. Jafo atoa neno ajali ya moto Morogoro. Jafo yo atoa neno habari ajali ya Morogoro. Twende kwenye gazeti la Rajiji upande wa michezo, Simba kucheza usiku kwa buku 5. Rajiji lo upande wa michezo huku umesema kwanza Simba hiyo. Sherehe ya mnyima usingizi Zahel ya mnyima usingizi, sare hiyo. Gazeti la The Echo kurasa za mbele nasema kama Jafo trumpets peace at Idi Baraza. Hiyo mambo ya Idi Baraza ambayo Jafo ametrumpet peace at Idi. Kwa hiyo crop stabilization found in offings. Twende katika upande wa michezo sports, gazeti la Echo upande wa nyuma, Real Madrid are optimistic of signing Neymar. Real Madrid are optimistic signing Neymar. Na huo ndio mwisho wa magazeti ya siku ya leo. Nadhani tutaangalia magazeti siku nyingine. Karibu sana katika station uipendayo ya Ngosha TV.